Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu. Katika somo la leo tutajifunza kuhusu Mtakatifu Yosefu, kivuli cha Mtakatifu Yosefu katika Yosefu wa Agano la Kale. Kivuli cha Mtakatifu Yosefu katika Yosefu wa Agano la Kale, ambapo mara nyingi wanamuita Yusufu. Kwa kuanza tutasoma waraka wa Papa Pius wa 9 ambao aliuandika mwaka 1870. Ilikuwa tarehe 8 mwezi Disemba mwaka 1870, ambao waraka huu Baba Mtakatifu amemfananisha Yosefu wa Agano la Kale na Yusufu wa Agano Jipya. Yosefu wa Agano la Kale amekuwa kivuli ambacho anamwakisi Yosefu wa Agano Jipya. Katika waraka wake huu ambao tunasema encyclical, barua za Papa zinaitwa encyclicals, aliuandika mwaka 1870. Anasema hivi, hapo imeandikwa kwa Kiingereza tanukuu, anasema, as Almighty God appointed Joseph, son of the patriarch Jacob, over all the land of Egypt to save grain for the people, so when the fullness of time had come and he was about to send to earth his only begotten son, the Savior of the world, he chose another Joseph, of whom the first had been the type, and he made him the Lord and the chief of his household and possessions, the guardian of the choicest treasures. Mwisho wa kunukuu. Kwa ufupi, tunapozungumzia Agano la Kale ni kwamba sisi kama Wakristo tunasoma Biblia, tunasoma Agano la Kale na Agano Jipya. Na tunaposoma maandiko matakatifu katika Agano la Kale, kitovu chetu kinakuwa ni Kristo. Kwa Agano la Kale linatuchukua linatupeleka mpaka kwa Kristo. Na kumbuka kwamba ukisoma Biblia katika Agano la Kale unaona Mungu, binadamu anamtafuta Mungu katika Agano la Kale. Binadamu ndiye anayemtafuta Mungu. Lakini ukija Agano Jipya, Mungu ndiye anamtafuta mwanadamu. Maana Yesu anatuambia nilikuja kuwatafuta wenye dhambi. Kwa hiyo unamuona Mungu anamtafuta mwanadamu. Kwa hiyo unaona kwamba Agano Jipya ni ukamilifu wa Agano la Kale. Na Agano la Kale peke yake ni sawa na kufuli lisilo na funguo. Kwa hiyo Agano la Kale ili litimilike lazima liwepo Agano Jipya. Ndio maana nimesema kwamba Agano la Kale peke yake ni sawa na kufuli bila funguo, au unaweza kusema ni sawa na mbegu bila tunda. Lakini vile vile katika Agano Jipya, Agano Jipya peke yake ni sawa na mwisho usio na mwanzo. Kwa hiyo mwanzo wake ni Agano la Kale, mwisho wake ni Agano Jipya. Kwa hiyo na katika nimeeleza hivi ili kusudi ninapoelezea upate picha kamili. Kwa hiyo unaona kwamba katika Agano la Kale, katika Biblia tuna kitu kinaitwa typology. Typology maana yake ni kwamba unafanya ulinganifu katika figa au katika mtu wa Agano la Kale anakuwa kivuli ambao analeta uhalisia katika Agano Jipya. Nitawapa mfano michache muweze kuelewa. Kwa mfano katika Waisraeli wanapovuka bahari ya Shamu kutoka katika utumwa wa Misri, utumwa wa Farao, ina reflect au inaakisi uhalisia wa ubatizo, sakramenti ya ubatizo. Maana Yesu ameweka sakramenti ya ubatizo kama kutuondolea dhambi ya asili, kututoa katika utumwa wa dhambi. Tunaona vile vile katika Agano la Kale mwana kondoo aliyechinjwa wakati wanatoka kitabu cha Kutoka, mwana kondoo aliyechinjwa ni sawa na Kristo aliyesulubiwa. Vile vile tunaona kwamba tukisoma katika Agano la Kale kunaona wakati wa Israeli walipomwasi Mungu wakaletewa nyoka ikawa na wauma. Kwa hiyo Mungu akasema wachonge nyoka wa shaba alafu amtundike, atakayemwangalia atapona. Kwa hiyo vile vile unaona uhalisia wake ni kama tunamwangalia katika msalaba wa Yesu Kristo, kwamba na sisi tukimwangalia, maana anasema tukimwangalia tunaponywa. Unaona katika Agano la Kale vile vile Mungu aliwalisha mana kwa miaka 40 kwa njia ya mana, asubuhi mana na jioni kware. Sasa ukiangalia mana inaleta uhalisia wa Ekaristi Takatifu ambayo katika tabernakulo kwamba tunampata Yesu Ekaristi. Kwa hiyo inatupeleka kwenye uhalisia. Na vile vile tunaona kwamba ulinganifu huu tunauchukua na kama alivyosema Baba Mtakatifu Pius wa 9 amemchukua Joseph kama typology kama nilivyoeleza. Sasa hebu tuangalie Ulinganifu wa watu wawili. Kwanza ukimwona Joseph, wote wawili walikuwa na majina yanafanana. Huyu anaitwa Joseph na huyu anaitwa Joseph. Alafu baba yao wote walikuwa wanaitwa Jacob na huyu anaitwa Jacob. Kwa mfano huyu Joseph wa Agano la Kale, ukimwangalia pale Joseph ni kitukuu cha Ibrahimu. Maana yake baba yake alikuwa ni Jacob, ambaye Yakobo alikuwa ni mjukuu wa Ibrahimu na baba wa Yakobo alikuwa ni Isaka. Wote wawili walikuwa ukoo wa kifalme, ukoo wa kifalme, ukoo wa Melkisedeki. Tunamwona Melkisedeki pale, na Melkisedeki maana yake ni kwamba ni mfalme wa haki, na Joseph analinganishwa kama baba mwenye haki. Tunaona kwamba ukoo wa kifalme, na malaika alipokuja, alipomtokea Yusuf katika ndoto, hajamuita Yosef, amemuita kwa ufalme wake, kwa ukoo wake wa kifalme. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20, anasema Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wote wawili unaona waliondoka, wote wawili walienda nchi ya Misri, kwa sababu wote wawili wamekwenda nchi ya Misri. Na tunaona kwamba hapa Yusufu wa Agano la Kale amekwenda katika nchi ya Misri aliuzwa na ndugu zake, walimwonea wivu wakamuuza katika nchi ya Misri. Tunapata hayo katika kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari wa 26 mpaka 28. Inasema wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Tukimwangalia vile vile na Yosefu wa Agano Jipya anatokewa katika ndoto katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 14, malaika wa Bwana anamtokea na kumwambia hivi, anamwambia ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta amwangamize. Unaona, wote wawili walikuwa na supernatural dreams, walikuwa na ndoto ambazo zina ufunuo. Wote wawili waliteseka, hawakulalamika. Tunaona katika hili wote walikuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo Mungu anapenda unyenyekevu. Tunapoteseka katika maisha yetu hatupaswi kulalamika. Mateso maana yake wanasema mateso bila Kristo ni maumivu. Mateso bila Kristo ni maumivu, lakini mateso pamoja na Kristo ni sadaka. Kwa hiyo mateso yetu tukimpa Kristo yanakuwa sadaka, yanakuwa si maumivu tena. Kwa hiyo tunapopata mateso hatutakiwi kulalamika, tunatakiwa tuwe wanyenyekevu kama Yosefu yule. Na unapokuwa mnyenyekevu ndio Mungu anakuzidishia zaidi, anaona ndio Mungu anatenda. Wakati mwingine tunapokuwa na kiburi ni kama kumwambia Mungu kwamba tunaweza tukafanya wenyewe, kwa hiyo anatuachia wenyewe. Lakini unapokuwa mnyenyekevu, unyenyekevu maana yake ni kumwambia Mungu siwezi, tenda wewe, atatenda. Tunaangalia tena kwamba watu wawili waliishi maisha ya ufukara. Kwa mfano tukimwangalia Yusufu wa Agano la Kale katika kitabu cha Mwanzo, tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 20 mpaka 21. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, na hali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawa humo gerezani. Kwa hiyo Yusufu alikwenda gerezani kwa sababu mke wa Farao alitaka kulala naye au alitaka kutembea naye, kwa lugha rahisi unaweza kusema, lakini Yusufu alikuwa ni mcha Mungu, alikataa. Kwa hiyo akasingiziwa, baadaye akaja akatiwa ndani kwamba yeye alitaka kumbaka mke wa Farao. Tunaona kwamba wote wawili walikuwa ni watawala. Katika kitabu cha Mwanzo tunamuona Yusufu wa Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39 mpaka 41, anasema tazama, mimi nakuweka mkuu wa nchi yote ya Misri. Yosefu wa kale alipewa madaraka yote juu ya kugawa chakula. Anawekwa mkuu wa Misri pale kwamba anagawa chakula. Lakini vile vile na Yosefu wa Agano Jipya tunaona kwamba anawekwa mlinzi, msimamizi wa kanisa Katoliki. Ina maana analinda mali ya Mungu na anakuwa mlinzi wa kanisa. Wote wawili wamepewa mamlaka. Yosefu amepewa mamlaka ya kuwalinda Wakristo au wampendao Yesu. Amepewa mamlaka ya kusimamia familia, ni mtawala anasimamia familia. Amepewa mamlaka ya kusimamia mabikira, amepewa mamlaka ya kusimamia wafanyakazi. Kwa unaona kwa ufupi wote wawili wamepewa mamlaka. Kama Zaburi ya 105 inavyosema, Zaburi 105 mstari wa 21 anasema amemweka kuwa bwana wa nyumba yake na mkuu juu ya mali zake zote. Ukisoma katika Litania Mtakatifu Joseph pale kile kitikio unaikuta hii Zaburi, wameiweka ile Zaburi. Baada ya kumaliza Litania Mtakatifu Joseph tunaona kuna sehemu amemweka bwana wa nyumba yake, kitikio kinakuwa na mkuu juu ya mali yake yote. Watu wawili waliishi maisha ya uchaji na usafi, yaani kwa ufupi watu waliishi maisha ya utakatifu.
Yosefu aliishi maisha ya utakatifu na Yusufu wa mwisho aliishi maisha ya utakatifu. Walimcha Mungu. Tunamwona kama Yosefu wa Agano la Kale anajaribiwa atende dhambi lakini anakataa. Tunamuona katika tukisoma katika kitabu cha Mwanzo mstari wa sura 39 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Tunaona ana hofu ya Mungu, anaogopa kutenda dhambi. Pale alipolazimishwa kulala na mke wa Farao, anataka watende naye, anamkatalia kwa sababu yeye anasema kwamba atafanyaje ubaya huu amkose Mungu, kwa sababu ni mchaji wa Mungu. Tunamwona na Yusufu na yeye alikuwa ni bikira, kwa hiyo ameulinda ubikira wa Bikira Maria. Kwa hiyo ndio maana tunasema msimamizi wa mabikira wote walikuwa wasafi. Tunaona kitu kingine, wote wawili walihusika katika kuwalisha watu. Kwa mfano tunamwangalia Yosefu, yeye amepewa mamlaka Misri, anatoa nafaka, chakula kwa watu wenye njaa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 55 mpaka 56 tunaona wema wa babu huyu wetu wa imani anapowasaidia wale ambao wakati wa nafaka wanakimbilia kwake. Vile vile Yosefu wa Agano Jipya, Mtakatifu Agustino anamuita Yosefu, anamfananisha Yosefu kama jua, lakini watakatifu wengine amewalinganisha kama nyota. Amemfanya kama jua kwa sababu Mungu alimpa Yosefu fadhila zote kwa ukamilifu usiopimika. Kwa hiyo Yosefu ni kama anatumulikia zile, anatuombea kwa Mungu fadhila, anatuombea kwa Mungu fadhila mbalimbali, kwa sababu yeye ana ukamilifu wa fadhila zote. Kwa hiyo kwa ufupi unaweza kuona kwamba Yosefu amezungumziwa katika Agano la Kale na vile vile katika Agano Jipya. Ingawa wataalamu wanasema ni silent saint, ni mtakatifu ambaye umsikia anasema katika maandiko. Utamsikia, lakini utasikia vitendo vyake, utasikia anatii anapoambiwa na malaika, anakwenda Misri, anatii anapoambiwa na Mungu, kumlinda mtoto Yesu, anamlisha na kumsaidia. Kwa hiyo tunajifunza nini katika haya? Tunajifunza kwamba na sisi tuwe na ulinganifu kama alivyofanya ulinganifu. Je, mimi wewe model wako ni nani? Mwingine model wake labda ni mwanamuziki, mcheza mpira mzuri atampenda nini, lakini sisi kama Wakristo model wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tujiangalie kwa Yesu. Yesu ni kioo chetu. Unapojiangalia kwa Yesu kama kioo chako, ni vigumu kupotea, kwa sababu anasema mtu akinipenda atajikana mwenyewe, atabeba msalaba wake, atanifuata. Kwa hiyo tumuombe Mtakatifu Yosefu aturemind katika, atupe uamsho katika akili zetu, tuweze kumwona kwamba Yesu ni kioo chetu. Tunamwangalia Yesu kioo chetu, tunamwangalia Yesu.
Mungu ametupa safu ya watakatifu wengi wazuri. Kwa hiyo hawa na wenyewe ni models wetu, tuangalie ili tuweze kufika salama. Tumsifu Yesu Kristo. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa Kanisa Katoliki, utuombee. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa Kanisa Katoliki, utuombee. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa familia zote, utuombee. Niwatakie siku njema.